Somo la leo tunaliona kwenye kitabu cha Samueli wa pili, 2 Samuel chapter 6, sura ya 6 aya ya kwanza hadi 11. Nitasoma kwa upesi sana. Waliofika semeni amen. Basi asante. Nasema basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka bara ya Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam jina la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. 3. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani, na Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya. Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinumbi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Hapo walipofika kwa uga la Nakoni, Uza akalinyosha mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurukia Uza, akapaita mahali pale Perez Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litaniijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edomu Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obed-Edomu na nyumba yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome verse 12. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obed-Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edomu mpaka mjini mwa Daudi kwa shangwe. Amen. Wacha Biblia sasa, fuata mahubiri. Leo hii ujumbe ninataka kuongea nawe neno hili, the dangers of doing the right thing the wrong way. Nasema nini? Hatari ya kufanya kilicho sawa kwa njia isiyo sawa. Yadana iko ũgwati wa gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ni mwatha ũkinya hau. Sasa mahali baba wile, what are you telling yourself? Kwani hiyo haijaingia? Doing the right thing the wrong way. Don't ndĩreciria mũno. I think no, unajua ninaona mpaka inaonyesha shingo na arageria gwĩciria what am I saying? Maishani si ajabu watu wengi wamefanya mambo yaliyo sawa, lakini wakaifanya kwa njia isiyo sawa. Hapa tuliposoma Biblia inaongea habari za Daudi, na mahali tuliposoma sanduku la agano lilikuwa limetwaliwa. Na mkumbuke hivi, sanduku la agano, ingawa sitaongea hapo sana kwa sababu ya muda, sanduku la agano lilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu. The Ark of the Covenant symbolized the presence of God. Mahali ilipoenda walijua Mungu yuko hapo, si ndio hiyo? Sasa sanduku hili baada ya Sauli na matukio yaliyotukia likatwaliwa likapelekwa nje ya Yerusalemu. Daudi baada ya kufanya Mfalme, na baada ya kutulia kwenye kiti chake akatazamia kwenda kurejesha sanduku la agano mahali pake. Biblia inasema sanduku lilikaa kwa mtu aliitwa Abidi, aliitwa nani? Aliitwa mahali. Okay, mtu mwenyewe aliitwa nani? Hapo ni jiji na mahali. Mtu nani alikaa na ile sanduku ambaye alikuwa ni baba, aliitwa Abinadabu, baba ya Uza na Ahio. Sijui kama mlisoma kamutana noma. I think I was very fast. Eh? Sasa hata ninachukua Biblia nikae na hapo. Na maandiko inasema, okay, sasa sikia hiyo maana pengine nimekimbia. Pengine nimekimbia, acha nikulete. Acha nikulete. Tulisoma ya kwanza ikasema, basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka bara ya Yuda ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu. Mpaka hapo umeelewa? Kile anachoenda kukichukua ni sanduku la nani? Aya 3. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa kutoka katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani. So sanduku hili lilikuwa limewekwa kwa mtu ambaye alikuwa ni Mlawi aliyeitwa Abinadabu, na huyu mtu alikuwa na wanao wawili, ali na imwana igĩrĩ, mmoja aliitwa Uza na mwingine aliitwa Ahio. Sijui mpaka hapo umeelewa. Sasa sikia, maandiko inasema Daudi akachukua gari jipya, sanduku la agano likawekwa kwenye gari jipya. Ahio akaongoza gari hilo, lakini Uza akapanda juu ya lile gari la ng'ombe. Ni gari ya ng'ombe, ni mwana ng'ombe kana nitohogie gacura gari ya bunda, sio ni rahisi basi. Maana nikisema ng'ombe hamtaelewa. Ile mtiga na mukagira bunda mwacikira ngari igakua mĩrigo. Sasa kwa mfano tuchukue hiyo kilichoko siku hiyo ama kilichopatikana siku hiyo ni gari la ng'ombe. Sasa hapa nimesema tuchukue gari la punda. Lilikuwa gari jipya, likawekwa sanduku la agano. Aliyekaa juu aliitwa Uza, aliyeongoza gari aliitwa Ahio. Sijui kama umeshika hiyo. Sasa Biblia inasema, na ifuate sana, gari lilipoondoka ikiwa imebeba sanduku hili, Ahio analiongoza, Uza ako juu, na Daudi na watu wanaimba. Kana tuwe twero waliimba, sijui kama mliona hiyo, waliimba sura ya aya 5. Daudi na nyumba yake yote, Daudi na nyumba yote Israeli wakacheza mbele za Bwana na nguvu zao zote, kwa nyimbo na vinumbi, kwa vinanda na kwa matari na kwa yamba. Sikia, wanaimba kwa vyombo vyote walivyokuwa navyo. Makeina, tararur, eh? The ark, eh? Sanduku la agano. Iko kirogo atia? Sanduku la agano. Ila tutena iko. Sanduku la agano limetwaliwa. Sasa wanalirejesha mahali pake. Wakaenda wakiimba, wakishukuru, wakiruka, wakifanya yote. Biblia yasema njiani wakienda, lile gari likakugua, gari ĩkĩhĩnga, ĩkĩinaina. We, gari ikafanya nini? Ĩkĩinaina, ĩkĩinaina, ĩkĩgwĩkĩka. Si sanduku ile ikaonekana kana kwamba itaanguka. Biblia inasema Uza akaishikilia mara moja isianguke. Na Biblia inasema Mungu akakasirika, akamuua papo hapo. Katika Biblia ile. Saba inasema ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Huyu mtu anachofanya ni kizuri. Kwanza, lakini wacha nilete tu haraka. Daudi alichofanya kiko sawa, maana si gari jipya na gari hii imeletwa, sanduku limewekwa. Lakini kinachonishangaza ni tendo alilofanya Uza. He was doing the right thing but the wrong way. Andũ aitũ, kũnyitĩrĩra ithandũkũ rĩtikagũire ti wega ekaga. Tondũ rĩngĩagũire rĩ, na kwarĩ indo ciarĩ thĩinĩ itaitĩka. No Ngai akĩrakara akĩmũragĩra hau. Ndaraiga atĩrĩrĩ, gĩko kĩrĩa gĩekirwo nĩ Uza kĩarĩ kĩega, no agĩgĩka na njĩra Kulingana na Biblia, moja, amri iliyokuwa imetwaliwa na Mungu ni kwamba sanduku la agano halikufaa kukokotwa kwa gari yoyote. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩcio nĩguo rĩgwĩkũyũ rĩtiabatiĩ gũkuo na ngari. Taigua ũrĩa ndĩroiga. Wa kerĩ, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩtiabatiĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ mũndũ. Nĩguo rĩrĩire maũndũ maingĩ. Kulingana na Walawi, kulingana na Walawi, maana tunajua Walawi walikuwa, tunasema wote walikuwa makuhani, but I want to narrow down and tell you something very interesting. Katika Walawi kulikuwa na division tatu, viwango vitatu. Kulikuwa watu waliitwa Kohathites, Wakohathu, kulikuwa na Wagerasi na kulikuwa na Merarites. Kai, mraigua tarĩta. That's not Hebrew words. Ni ciugo cia Biblia. Walawi waligawanywa katika vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza waliitwa Wakohathi, Kohathites. Kitengo cha pili wakaitwa Merarites. Kitengo cha tatu wakaitwa, nitakupa wewe nisome, wakaitwa Gershonites. Gershonites. Na hawa vitengo vitatu, hiyo ni katika Numbers, andika hapo ndio kwa Numbers chapter 4, uende usome yote. Ukisoma hapo, kila kitengo cha kikundi cha Walawi kilipewa majukumu yake. Ndĩroiga Alawii rĩ, mũĩ Alawii othe marĩ athĩnjĩri, na tiguo mugaga? No ti othe marĩ athĩnjĩri. Ngai nĩamagaĩte makundi matatũ. Gĩkundi kĩa mbere metagwo Akohathu, gĩa kerĩ Makohashu, na gĩa gatatũ getagwo niĩ ndigana ndĩrameta niĩ kana metwo mara niĩ ndiũĩ rĩrĩa tũraigua. Na hivi vitatu viliwajibika kufanya majukumu tofauti. Sasa nisikize. Shida iliyotokea hapa ya kwanza, Daudi alikuwa na wazo zuri, arĩ na meciria matheru mũno, nekaga ũndũ wa bata mũno, no akĩwĩka na njĩra njũru, maana haikufaa abebe sanduku kwa gari. Tara mũndũ mũrie ta wĩcirie ũndũ ũrĩa waneka mwega na wetere pastor akwĩre nĩ wekire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ukisoma Numbers 4:15, dalili ya 15, waliofaa kubeba sanduku kwanza ni wale walikuwa wa kitengo cha Wakohathu, Kohathites. Kohathites. Na walifaa kubeba sanduku hili, walibeba kwa mabega, kwa mabega, kwa mabega. Sikia, walibeba kwa nini? Yeah, on their shoulders. On their shoulders. On their shoulders, Baba Jeff. On their shoulders, come over. My friend, come over. My friend, come over. I need four of you. On their shoulders. Brother Martin, come over. On their shoulders. Walifaa wanaume wanne wabebe kwa mabega. So, two of you ahead. Jipange wawili wawili. Namna two two. Namna hiyo. Na kilichobeba sanduku la agano liliwekwa hapa katikati, lilibebwa kwa miti fulani. Kwa miti ya harukagio. Unaona haraiga? So, huyu kwa mabega yake kwa imebaki, wangekuwa na miti hapa na miti hapa. Sanduku linakalia hapo juu na hawakutakiwa kuliguza. So, la kwanza ni kwamba halikufaa kubebwa kwa gari. Rĩabatiĩ kuona ciande na rĩakuagwo nĩ andũ a mũhĩrĩga wĩtagwo Koha. Ndiũĩ kana nĩwona ũretwo Kohathu, Kohathu, the Kohathu. Nĩ maranyita? Koguo rĩ, Daudi ekire wega, I mean, Daudi ekire wega no agĩka na njĩra njũru. Wa kerĩ, Uza rĩrĩa rĩakuĩtwo agĩciria nĩngũrĩnyitĩrĩra. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai augĩte ithandũkũ rĩu rĩtikanahutio nĩ mũndũ. Nĩguo ndarĩ rũgĩnyeni 15. Na angĩkahutia nĩ gũkua agakua. Si mnaona Daudi alikuwa na mawazo mazuri sana. O ta ũrĩa tũrakorwo na meciria mega. No thĩna witũ tũtirũmagĩrĩra details, yani yale mambo ambayo Mungu amesema yafanywe kwa njia gani. Hũrĩra Yesu makofi. Ah, lovely. Ah, thank you. Watoto. Lovely. Sasa ilifaa na exactly huko. Ah, lovely. Sasa sanduku lingekuwa limekalia wapi? Na walienda pole pole, hawakuwa na mbio, pole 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 pole. Kuna watu wanne kwa Walifanya kilicho sawa kwa njia isiyo sawa. Mtu wa kwanza ni Abrahamu. Mungu aliita Abrahamu akamwonyesha mambo makubwa, akampeleka nje, akamwahidi mambo mengi, akamwambia uzao wako utakuwa sawa sawa na wingi wa nyota hizi. Si aliambiwa hivyo? Lakini ingawa Mungu alisema, Abrahamu alifanya kilicho sawa kwa njia isiyo sawa. Ngai amwĩrĩire agĩire mwana nao Oria agĩire mwana nao na mũirĩtu wake wao. Ngai nĩaugĩte ndakagĩa mwana, no agĩa na njĩra ĩrĩa njũru. Haya, ndaria kũmũrehe cio nĩ mũndũ ũmwe tondũ ithe Ngai ndaugĩte na kũgĩa mwana ithe gĩtarĩ kĩrĩko kĩake na Ngai, no ũrĩa magĩa nake ũguo tiguo Ngai enda. Koguo eka ũndũ ũrĩa mwega tondũ nĩakĩgĩa mwana na Ngai nĩapromisĩte, no awĩka na njĩra njũru. Mũndũ wa kerĩ nĩ Rebeka. Rebeka na si ni mke wa Yakobo. Wakati alikuwa mjamzito, Mungu alimnenea kwamba amebeba mapacha. Unaonekana make. Na Mungu akasema, na Rebeka alisikia. Akasema ũrĩa mũnini ageka atĩa? Rĩu nĩ mũkwanjia kũhũra maandĩko. Ngai augĩte atĩa ciana ici igĩrĩ cinda ikĩ when they were jolting, eh? Wakati walikuwa wanashikana wakiwa tumboni, Mungu alisema nini? Na aliongea na Rebeka, alimwambia nini? Ukuete you are umebeba mataifa. Alafu akasema nini? Jehovah, these people have forgotten the scripture. Jokire. Jokire, maandĩko na na muge. Gĩatũ Ngai augĩte. Because I don't have time for that to read. Nini kila Mungu alisema? Ya kwanza Mungu alisema, in your womb are two nations. That's right. Ya pili. Ya pili. Ya tatu. Mdogo atatumikia. Sasa mnasema nini? Nani anatumikia mwingine? Haya, haya, people you have forgotten that. Na hiyo ndio nilitaka. Genesis. Umesahau Genesis 20, I think it's 20 what? Is it 26? Mahali ambapo Mungu anaongea. Where God is talking about, Mungu anaongea na Rebeka mwenyewe wakati alikuwa mjamzito. Bado ukiamua ni Biblia. Genesis 27 verse 10. Wacha niwakumbushe maana nataka tusome sote. Genesis 27 Mwanzo 27 ya 10. Hii ndiyo makosa Rebeka alifanya kilicho sawa, nitaonyesha mahali kinatokea, lakini kwa njia iliyo mbaya. Is it 27:10? You check for me. But I know where I'm heading to. Hebu mtu asome 27:10 haraka. Hamjafika?
Verse 10.
Yeah. Kabla nione yangu. Kuna ile nataka lakini soma hayo mama tu.
Nawe ũcoke ũgĩtwarĩre thoguo arĩe nĩguo akũrathime atanakua.
Na ninajua vile inasema ya tuendelee
Nake Jakubu agĩkĩĩra Rebeka nyina atĩrĩ, Esau mũrũ wa maitũ nĩ wa mwĩrĩ wĩ guoya, na niĩ ndĩ wa mwĩrĩ mũhoro. Hihi baba ahota kũhambata nake anyone ta ndĩ mũheenania, na tondũ wa ũhoro ũcio ndĩĩreherere kĩrumi ithenya rĩa kĩrathimo. Nyina agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, Kĩrumi kĩu gĩaku kĩronjokerera.
Sasa nataka msikio. Mama anasema laana na ije kwa nani? Kwangu. Si ndio anasema? Ehe, twende.
Kĩrumi kĩu gĩaku kĩronjokerera, mũrũ wa nyũkwa, wee-rĩ, igua ũhoro wakwa.
Akimwĩra atĩa? Thiĩ na mbere.
Ũthiĩ ũgĩre tũũri tũu ũndehere.
Ũthiĩ ũgĩre tũũri ũndehere. Go ahead.
Agĩgĩthiĩ agĩtũgĩra, agĩtũtwarĩra nyina, nake nyina agĩthondeka irio irĩ mũrĩo, o ta ũrĩa ithe wa Jakubu endaga. Ningĩ Rebeka akĩoya nguo iria ciarĩ njega cia Esau mũriũ ũrĩa mũkũrũ, iria ciarĩ gwake nyũmba, agĩciĩkĩra Jakubu mũriũ ũrĩa
Yes.
O na ngingo tũrĩa twarĩ tũkoro, na njaũ cia tũũri tũu, na njũa cia tũũri tũu. Thutha wa ũguo akĩnengera Jakubu mũriũ irio iria irĩ mũrĩo o na mũgate iria aathondekete.
Takinya nyina wa Zipora. Reke ndĩmũrehe. Haha rĩ, na mahali ambapo tunasoma kuna kitu nataka muelewe. Huyu anayetaka kubariki wanawe ni nani? Nani anataka kubarikiana? Ni nani? Angalia hapa. Nani anabarikiana hapa? Watu walisahau Genesis, watu wameachana na Genesis. Watu wameachana na Genesis. Andũ mariganĩrwo nĩ Genesis. Anayetaka kubarikiana ni Isaka. Na Isaka huyu anayetaka kubarikiana ana wana wawili. Mmoja ni nani? Esau na nani? Na Yakobo. Kile nataka kuingiza ni hiki. Mama anaposikia baba ameongea na Esau, ithe na Esau amwĩra athiĩ kĩaja amũguĩmĩre amũrehere amũrathime, because Isa alikuwa ndiye kijana mkubwa. Maandiko inasema mama aliposikia akasema haitakuwa hivyo, akaita Yakobo akamwambia, baba yako anataka kufanya hii na hii, sasa wewe fanya maagizo nitakayokuambia. Kile Rebeka alifanya ni kile Mungu alikuwa amemuongelesha. Hau ndio kwenda kuga. Na alitaka kuingiza kile ambacho Mungu alimwambia. Maana ukiangalia ndani ya Genesis 25 tunasoma verse 23, Mungu aliongea na Rebeka akamwambia hivi. Ajira 25 verse 23, I don't know. The Lord said to her, two nations are in your womb, and two peoples from within you will be separated. One people will be stronger than the other, and the older will serve the younger. Alomani na 25, 25, 23. 23.
Nake Jehova akĩmwĩra ũũ, nda yaku-rĩ, nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ ikuo.
No rero nda yake. Ithe ti Rebeka. Na nĩ kũhoya kũhoya Ngai acoke. Nda yaku nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ ciĩkuo tũthiĩ na mbere.
Nĩ ithemba igĩrĩ cia andũ ikaahũkana.
Nĩ ithemba igĩrĩ cia andũ makahũkana.
Kuuma o rĩrĩa ikoima kũu mũkonyo-inĩ waku.
Kuma rĩrĩa ikoima kũrĩ mũkonyo-inĩ waku. Go ahead.
Gĩthemba kĩmwe nĩgĩgakĩria kĩrĩa kĩngĩ hinya.
Gĩthemba kĩmwe nĩ gĩgakĩria kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ ciana igĩrĩ nĩ gĩgakĩria kĩngĩ hinya. Ehe.
Mwana ũrĩa mũkũrũ atuĩke ndungata ya ũrĩa mũnini.
Basi. Hau nĩho ngwendaga mwana ũrĩa kĩ atuĩke ndungata yao. Sasa nisikize, si Mungu aliongea na Rebeka? Baba yake hakujua, mume Isaka hakujua Rebeka aliambiwa nini na Mungu hadi dakika alikuwa. Sasa Rebeka aliposikia baba anataka kubarikiana, akimenya kĩrĩa Ngai anjĩrĩte rĩ nĩngũkĩhingia. She did the right thing but the wrong way. Agĩka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru no akĩwĩka na njĩra njũru. Oh, athuri aya nĩmũhonaga mũno, nĩmũkĩrandĩka notes, thank you. Mĩtĩ yakwa no rĩmwe nĩbatara rũrĩ. Nĩmahũrĩrwo rũhĩ. Ninasema hivi, kile ambacho Rebeka anafanya ni kile Mungu alisema. Maana anajua kwamba Yakobo atakuwa mkuu kuliko Esau, si ndio maandiko yanasema? Sasa anataka kutekeleza. Ekire ũndũ ũrĩa mwega no akĩwĩka na njĩra kengũhe mũndũ wa mũico njehere ngũheange maũndũ manyu. Wa nne ambaye ninaona ni Petro. Petro. Wakati Yesu alikuja kushikwa, Petro alitaka kudefend bwana yake ambaye ni Yesu. Alipoona watu wamekuja kumshika, alitoa upanga akakata mtu sikio. Aliitwa nani? Malchus. Yesu akamwambia Petro, okay, naachana hiyo story. Kila Petro alifanya, si alifanya kilicho sawa, agitagira mwathi wa, lakini akafanya nini? Akataka kushughulikia bwana wake, lakini kwa njia iliyo mbaya. Sasa nisikizeni, kuna sababu ambazo zinafanya watu Wakafanya kilicho sawa kwa njia mbaya. Sababu moja nitataja kadha. Sababu ya kwanza ni ignorance. Ignorance. Ignorance is lack of knowledge. Kwaga ũmenyo. Kwaga kĩ? Inafanya watu wafanye kilicho sawa kwa njia ambayo si sawa. Acha niulize swali. Acha niulize. Ni ignorance ni lack of knowledge. Na Hosea si alisema maneno haya, my people perish for lack of, andũ akwa moragwo nĩ kwaga kĩ? Kuna watu wamefanya mambo yaliyo sawa, lakini wakafanya kwa jinsi sio sawa. Kwa mfano, wangapi wameleta mavuno? Andũ arĩa marehete magetha. Oh, ndanjĩrĩria gatagatĩ. Oh, reke ndanjĩrĩrie kĩambĩrĩria. Andũ arĩa magethete mwaka ũyũ guoko igũrũ. Ngai mũtigethete? Mũtiũĩ wega. Andũ arĩa magethete guoko, oyai wega. Aya moko thĩ. Andũ arĩa marehete magetha guoko igũrũ. Moko nĩ manyiha. Unaweza ona Baba Eunice, kuna kitu ulitaja ukitangaza ukasema sijui mnatoa mia ngapi na mwaka mnaangalia, nitaka kusikia sana mtu ametimiza kiasi gani. Kuna kitu kama ulisema. Kuna watu wanafanya kilicho sawa kwa njia isiyo sawa. Kwaria project ya kanitha na mundu niaramenya magetha thaa ici me nyũmba, agathiĩ akendia, ndakũrehe ta magetha, akarehe ta ndeto, akarehe mbeca icio agacitonyia kamwanya-inĩ ka project ya kani na kera atĩrĩrĩ, akĩrĩ cia Ngai. Eka ũndũ ũrĩa mwega no eka na njĩra ĩtarĩ njega, tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ ti kĩa project, gĩcunjĩ gĩa 10 ti kĩa maruta ma ngwatanĩro. Mwĩkuo sawa. Kitu cha kwanza nimesema kinachosababisha lack of information, ignorance. Ya pili ni wivu, jealousy, wiru, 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 jealousy, wiru, wiru. Na wiru Ngai nĩatũhonokia rĩtwa-inĩ rĩa Yesu. Nakumbukaga, sitasema ni wapi, lakini I know of an incident many years back. Kuna mtu alitoka nyumbani na ndama, ndama ni gacaũ ka mbere, na nĩamenyaga nĩ gacaũ gakĩ ka mbere, no oka nako kanitha-inĩ, oka wona nĩ andũ mekaga maũndũ magĩrĩire na njĩra ĩtagĩrĩire. Kwarĩ kaũndũ gathiaga na mbere kanitha-inĩ. So what huyu mama vile alifanya, alipoleta, na ilikuwa mzaliwa wa kwanza, na alikuwa ameambia rafiki yake, ndio nĩmwĩranaga, ĩĩ nĩmwĩranaga gaka rĩ nĩ mũrũ wa mbere nĩngatwara kani mũndũ akona gacaũ kazande oka. Alipofika kanisani, maana alijua mzaliwa wa kwanza anapelekewa pasta, akabadili story akiuga gaka ndarehe rĩ, ndarehe ndarutĩra ta mũndũ wa Ngai ĩ kanitha, mwĩke ũrĩa mũkwenda, mwĩke ũrĩa mũkwenda, ndakaheana kanitha. Naigua ndakaheana, tũngĩhoire tũtigomba ũrĩa tũkwenda. Ikauzwa kanisani, pesa hizo zikafanya mambo mengine. Cha msingi ni kwamba agire gwĩka ũguo tondũ thĩinĩ ndatwĩrĩtũrie thĩinĩ wake nĩ arĩ na ũiru wa gĩthemba, onaga ta kũguna mũhu. Kende mwĩre karũgano kangĩ tondũ nĩ ng'ano real. Kuna mama mmoja asubuhi moja, hii nilipewa na the late bishop anaitwa Kuria zamani. Kuna mama mmoja kwao, asubuhi akikamua hivi, Mungu akamnenea, akamwonenea. Nĩmwaragĩrio, nĩmwaragĩrio, no mũtiaragĩrio maruta-inĩ, mwaragĩrio mahoya-inĩ na kũndũ. Akanenewa asubuhi akikamua, akasikia moyo wake ukimuuliza, ni lini ulienda kupelekea mchungaji wako maziwa? Akasema lazima nipe. Akakamua asubuhi mapema, akafanya shughuli zake. Alipokuwa akienda kwa mchungaji, ikawa lazima angepitia center. Akajiambia, maana ni mama mwenye hekima, siwezi peleka maziwa peke yake. Akanunua mkate, akanunua sukari na tuvitu. Alipokuwa akielekea karibu kufika kwa mchungaji, wakapatana wa mwingine, mwane wathikorocire tene agua ehe ndathi kuona mũhunjia tondũ kwĩnake ndamũtwarĩra kariaĩ tondũ niĩ ona ndirĩgĩte. Akĩrwo borogome. Makĩanjia ng'ano, makĩanjia ng'ano. Rĩu ciakinyire kũ? Gũtwarĩra mũhunjia iria cuba ĩmwe nĩ ta kũmũtwarĩra itata rĩa maĩ rũĩ, maana mchungaji alikuwa na ng'ombe. So what happened? Story Magĩikara thĩ, makĩruga cai kũu, iria rĩrĩa makĩrĩnyua, mũgate ũrĩa makĩrĩa, na magĩthiĩ na mbere na kĩhonoko. The fact is, alifanya kilicho sawa kwa njia isiyo. Hata hii kanisa kuna watu, I'm honest with you, baadaye hata mtu kuleta fungu la kumi, maana anasema ni Ngai ũthanĩte, ũgakora mũndũ arathiĩ gũteithia ciana cia ndigwa, akathiĩ family, ta rĩu ona handũ harehe magetha kanitha, no nĩ akĩmatwara children's home. Na uga twĩ Ngai nĩathanĩte tũrorage ciana. You're doing the right thing, but the wrong way. That's what I'm saying. Ara mũndũ mũrie mũhunjia, ndũraigua ũrĩa mũhunjia arauga ũmũthĩ? Unafanya kilicho, sikupeana ni sawa, lakini unapeana kwa njia ambayo haifai. Na kuna watu kũrĩ andũ matakarehe indo gũkũ nĩ wĩiru. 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 Wivu imewaingia kabisa, hata fanya. Ona makiaragia, niĩ ona handũ handũ indo ciakwa kanitha-rĩ, kama andũ arĩre mwathani. Okay, sawa. You are doing the right thing, but the wrong way. Na ninapomaliza nikiweza nitakwambia hatari yake ni nini. Mũndũ no atũtongorie morning worship. Wimbo ishike. Oh, nĩ nyina wa Ngai ũinithie ũguo kwagĩa fire. Agetera praise. No gũteng'era wa mbere na mic. Lakini competition, mashindano. Mashindano ni kitu kingine kimefanya watu wafanye kilicho sawa kwa njia iliyo isiyo sawa. Competition, mashindano. Kanisani nimeona kitu kũrĩ andũ matendaga gũkĩrwo. Leo hii akiona hapa mtu ameleta maua na akioka rũciũ nake nĩarehe rĩake rĩa kũiga haha hapa, haleti kwa sababu aliona kuna pangwa, ni wivu, ni mashindano, gũtigatuĩke nĩ ng'ani ũrarehire nawe ndaneka atĩa. Mashindano, competition. No tanarehe ndaronete, no rĩrĩa weka rĩu weka atĩa? Kwanza kũrahĩtie kũmenywo nĩ nyina wakarorehire na akamenya huyu nĩatige kũjiba nĩakũmenya na niĩ ndĩkuo ndĩ mũndũ nake ageka kĩũndũ, yani anashindana na huyu mama, mawazo yake anafanya kilicho sawa, lakini kwa njia isiyo sawa. Maana moyoni haleti kwa sababu ameona haja, analeta asishindwe na mwingine. Ajira mũndũ wacindanaga nao. Roho ya mashindano imefanya kwamba tufanye kilicho sawa kwa njia isiyo. Mũndũ no atũtongorie morning worship, wimbo ishike. Oh, nĩ nyina wa Ngai ũinithie ũguo kwagĩa fire. Agetera praise. No gũteng'era wa mbere na mic. Lakini ndio cio gũtigatuĩke we nowe wĩ mbere onake. Ni roho tu ya mashindano. Na sisi hatuna shida, tũgũthĩa rwĩmbo na rogocere. No ma nĩ atĩrĩrĩ, ainithia aya mena kĩ? Mena mashindano. Areka ũrĩa kwagĩrĩire na tũkaina, no areka na njĩra ĩrĩa njũkire kĩrĩma. Kitu cha tatu ambacho kinazalisha, masaa yangu zinaisha, eh? Kitu cha tatu ambacho kinaleta ama kinazalisha hali hii ya kufanya kilicho sawa kwa njia isiyo sawa ni kitu tunaita familiarity, mazoea, familiarity, kumenyera, familiarity. Unaona, familiarity ni mazoea. Uza huyu ambaye anashika hili sanduku alikuwa ni mmoja wa Walawi, wa mbari za Walawi, na alizoea kukaa mbele za Mungu, kubeba hizi vitu, lakini kwa sababu ya mazoea akafanya hata ambacho hakufaa kufanya. Maana hakika alijua ya kwamba sifai kuguza, lakini maana amezoea, si mimi ndio nashindana na hizi vitu, hata nikiguza hakuna shida. Na mazoea imefanya watu hata katika wokovu wafanye yaliyo sawa kwa njia ambayo si sawa. Kumenyera, kumenyera. Anokoro baba yule sasa, labda kuna mtu tumwambia hapa tithe na ni ile mazoea tonete bafu no nginya kurutwo kĩ no marehe tithe ona ti ngiri No ndarehe nigetha arehe nigetha tuone nĩ arutaga eka ũndũ ũrĩa mwega no na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na kinya ngoro nĩ aramenya ti nginyu hata si kamili, lakini maana ninataka nionekane kwa vitabu, nataka nionekane ninatoaga, nitaenda kufanya nini? Ile mazoea, hajiulizi ni nani ninapelekea, ninafanya mbele za, amezoea Mungu. Uza alizoea, si alikuwa nabii? Sasa alijua, alizoea kukaa kwa hizo vitu, akasahau Mungu alisema isiguzwe. Na nimuliona, sijui mama Msiparo uliona Dalila 4 mstari wa 15. Mungu alisema isiguzwe, isiguzwe, lakini yeye akaguza, maana si amezoea. Kumenyera ni kũũru ĩ, kumenyera maũndũ nĩ kũũru. Mazoea ni mbaya sana. Yaani wamenyerire Ngai kinya biũ nĩ ũmenya ũyũ nĩ mũro wa mbere na ũkaũrĩa. Ona ndũrĩ na thĩna. Unazoea tu mambo. Umezoea. Akĩrwo kwĩrwo twĩrwo Ngai nĩ arathimanaga. Kaĩ pastor na niĩ ngorarikane kĩ? Nĩ to mũndũ rũme ta. Ila si hata mimi naombaga na Mungu anasikia. Amezoea? Amezoea. Ila nani? Si hata mimi naombaga na Mungu anasisikia. Si hata nikijiombea hii si Mungu atasikia. Kuzoea. Kuzoea. Na wacha niwashangaze. Kulingana na udadisi wangu, Uza huyu alikuwa mwana wa Abinadabu, na ukichunguza chunguza, maana nilifanya uchunguzi kidogo, sina muda wa kueleza, lakini chunguza kidogo, Abinadabu alikuwa ni mwana wa Shimei, na huyu alikuwa tu Mlawi. Na huyu mwana wa Shimei, kama nilivyosema, inaonekana walikuwa wale Meramites. Meramites kazi yao haikuwa kubeba hiyo, hiyo ilibeba na Kohathites. Meramites kazi yao ilikuwa kubeba bini cia vipini. Unajua hiyo the Ark of the Covenant ilikuwa na ni na curtains ni taici mwikira ni ahumbagirwo. So hao walijibika wabebe vipini, wabebe mavazi, makue itambaa icio cia gũkunĩka icio, no matiarĩ mahutie ithandũkũ rĩake, ona matiarĩ makue. Rĩu nĩ ũndũ wa kũmenyera itambaa ici nĩ tũirĩhumbagĩra, naona iria tũirĩhumbagĩra, akajiambia maana amezoea na alijua vile Mungu alitaka. Honestly he knew. Si alikuwa mtoto wa Lawi na alikuwa mwana wa Mlawi, alijua nini Mungu anataka, lakini kwa ile mazoea akafanya kilicho sawa kwa njia isiyo sawa. Watu wengi sababu inawafanya wafanye kilicho sawa kwa njia isiyo sawa ni kuzoea, kumenyera. Andũ nĩ mamenyerire nga ona no one mũndũ ũyũ thaa thita, thaa thita wĩra nĩ mũthiru, no nĩ arenda arute kĩ? Nĩ kũmenyera, kũmenyera. Amezoea, anafanya kilicho sawa lakini kwa njia isiyo sawa. Thaa ici ũtakiuma cia wĩra na haha kinya ngorwo nĩ na wĩra nĩ ũthirĩte, no nĩ ũrenda haha rwĩmbo rwa sadaka ũtigwo na mic na thaa cia wĩra ndũneka atĩa ũringe ũtũrutĩre wĩra ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Tũtirĩ na bunjo, ũratwĩra wega no ũreka ũrĩa wagĩrĩire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Icio takĩrĩ icio, hiyo si wakati wa kusema maneno, yaani ni mazoea. Ndagĩthiĩ o kanitha gũtirĩ na thĩna wa iria ndakinya, so long as I'm in the church. Mazoea. Mwahorera atĩa? Mwahorera atĩa? Mwahorera atĩa? Ithe mũtimicĩte njũkire. Njia ya tano, forgetfulness, kusahau, kuligane. Kuna watu wanafanya kilicho sawa kwa njia isiyo sawa, maana ni watu wa kusahau, ni akuriganĩrwo, wanasahau, wanasahau. Hebu nisikizeni, mi napenda kusoma. Mtu mmoja alisema hivi, I want to make some quotes. Quotes ni mambo ambayo imesemwa na mtu. Mtu mmoja alisema, knowing what is right does not mean much unless you do what is right.
Aliyesema hivyo anaitwa Roosevelt. Wacha nirudie. Knowing what is right does not mean much unless you do what is right. Anasema kujua kilicho sawa haimaanishi sana kama kufanya kilicho. Kũmenya ũrĩa wagĩrĩire rĩ, gũtirĩ na ũguni mũno ta gwĩka ũguo kwagĩrĩire. Nĩguo ndĩraigua. And I think that's what the Bible says in James. He who knows what is right and does not do it, to him is a sin. Nĩ handũ Jacob augĩte, ũrĩa ũĩ gwĩka wega na ndekaga nĩ kwĩhia ekaga atĩa? Tondũ kũmenya rĩ tikuo kwĩna bata mũno ta gwĩka ũguo ũĩ nĩwe. This is it. Ũngĩ nake akiuga atĩrĩrĩ, mwingine akasema, the truth of the matter is that you always know the right. Okay, wacha nisome mzuri. Akasema, the truth of the matter is that you always know the right thing to do. The hard part is doing it. Hebu nirudie. The truth of the matter is you always know the right thing to do. Ũma wa maũndũ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ nĩoĩ hĩndĩ ciothe ũndũ ũrĩa mwega wa gwĩ, no harĩa haritũ nĩ gwĩka ũndũ ũcio mwega. Rĩu ndamwĩra ũguo na ndamũria kĩũria, nĩ igana marutĩte magetha, ona angĩ nĩ mahũrĩte na makendia, na nĩo nĩabatiĩ gũtwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na nĩoĩ ũguo ithe ndoĩ, no rĩu gwĩka nĩguo ũndũ ũrĩa mũri. Na angĩ metereire nginya hwaĩ-inĩ ũthondeke mũthenya wa magetha, atĩ ũtangathe magetha makarehwo rĩna, ndũgatangathe. Okorwo matikwenda kũreha reke maikare. Nĩ nĩkĩ ndauga ũguo? Unajua kuna wale wataleta maana ilitangazwa. So they are doing the right but the wrong way. Mauge, reke tũtware tondũ nĩ tũtangathĩirwo. Koguo ndanarehe tondũ nĩ atuĩte na ageka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩkwo. Ararehe tondũ nĩ watho. Ndũkarehe gũkũ tondũ nĩ watho. Mwingine akasema doing the right thing the wrong way is still the wrong thing. Sasa sikia, doing the right thing the wrong way is still the wrong thing. Huyo anaitwa Onion. Akasema kufanya kilicho sawa kwa njia isiyo sawa ni kufanya okay, amesema doing the right thing the wrong way is still the wrong thing. Gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na njĩra njũru no ũndũ mo tarora mũndũ mũrie wĩkĩte maũndũ moru maita maigana, mũcũrĩrie na kũrora ũmwĩre nĩ pastor, ndũmũnjũrĩrie tu, ndũmwarĩrie mwĩre wĩkĩte maũndũ mega na njĩra ĩrĩa ũru maita maigana. Rĩu mũthomi augire atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio mwega wĩkĩte na njĩra njũru no wa mbere, results one. Thaa ciakwa nĩ njega, ici nĩcio ndĩkagia Kagoto na gũkũ nĩ mũikaikarire kĩnyongerere ithatũ. One, kitu kimoja kinachofanyika tunapofanya yaliyo sawa kwa njia isiyo sawa, we lack the blessings. Kendalirie, we lack the, what do I mean? Tunakosa baraka. Si kwamba baraka ipo. In fact, kwa Kikuyu safi nasemaga ni kuhundura, tuhunduraga kirathimo. Kuhundura. Kihono tugeka atia? Mahali tulisoma wakati Daudi aliona tukio lililotukia, hilo sanduku sijui kama mlisikia kuna mahali pengine ilipelekwa kwa jamaa mwingine anaitwa Obed. Iliitwa Obed nani? Kuna jamaa mwingine Daudi akasema hii maana imemaliza mtu hapa, sitaichukua. Ilipelekwa kwa mtu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Obed, sijui Edom. Ikakaa miezi, Daudi akiwa kwake akasikia vile yule mwanaume amebarikiwa. Hey, ndio karibu hivi huko. Akiona mtu wacha tusome hiyo. Msiseme pastor anatengeneza story. Second Samuel. Wacha msikie hii. Mpaka akaamua kuiendea. Maana kuleta sanduku hili ilikuwa ni baraka zake. Lakini kwa sababu ya kufanya kwa njia isiyo sawa, baraka ikaenda kwa mtu mwingine. Tara mundu murie, ni maita maigana wanahũndũra kĩrathimo gĩaku. Yeye tu mundu atũraga hoya, Ngai ndahoya ũndathime, Bwana naomba unibariki. Baraka ilikuja kitambo, lakini ilienda kwa mtu mwingine. Aya ngapi? Ya 9. Ilikuwa Second Samuel chapter 6 ndio tuisome. Second Samuel chapter 6 ni mahali tu tuisoma. Wacha niangalie verse 11. Verse 11, 10 and 11. Ukisoma aya ya 9 inasema David was afraid of the Lord that day and said, "How can the ark of the Lord ever come to me?" Unaona, baada ya tengeneze kilichofaa kutengenezwa aende nalo, akasema litakujaje kwangu? Maandiko inasema verse 10, he was not willing to take the ark of the Lord to be with him in the city of David. Instead, he took it into the house of Obed-Edom, the Gittite. Kwanza huyu Gittite, nitaangalia tena, Gittite hakufaa kukaa na hii kitu. Mtaangalia Gittite. Maandiko inasema tukisoma verse 11, the ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom the Gittite for 3 months. And the Lord blessed him and his entire household. Nani anabarikiwa? Ni yule ambaye sanduku lilipelekwa. Sasa baraka ambayo ilikuwa ya Daudi kwa kuleta sanduku hili, kama angefanya kwa njia iliyo sawa, imeenda kwa mtu mwingine. Tarora mũndũ rĩngĩ mũrie, woi, menyera kĩrathimo gĩtikahũndũragwo. Na ukiangalia verse 5 inasema, now King David was told, the Lord has blessed the house of Obed-Edom and everything he has because of the ark of God. So David went down and brought it up and brought up the ark of God from the house of Obed-Edom to the city of David. Sasa aigua irathimo iria ci kũu, akĩmenya ciarĩ ciake, si maandĩko inasema akaendea. Ndamuhoera andũ a kĩrĩma. Let's do the right thing the right way. Twĩkage maũndũ marĩa mega ũrĩa magĩrĩire, nĩgetha tũtikahũndũre kĩrathi, tũcihitage ta Daudi. Arathiĩ kũhĩta. But the fact is, ona agĩra mũndũrũme ũyũ nĩ mũrathi. Arĩ mũrathime. Maumĩrĩra ma kerĩ, ma mbere twauga nĩ gwĩka atĩa? Kũhũndũra, just going through some kind of punishment from God. Usiinue mkono mwambie Mungu akusaidie. Hata usiongee mwingine, mwambie Mungu nisaidie kufanya yaliyo sawa kwa njia iliyo sawa, ili baraka zangu zisiende kwa mwingine. Baba Mtakatifu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Asante kwa sababu leo hii Bwana tuko mbele zako, umeona mioyo yetu, umeona mawazo yetu. Na Bwana ilikupendeza kwamba umesema nasi kwa jina la Yesu. Miongoni mwa wapendwa hawa wengine wana mahitaji mbalimbali, na Bwana tuwapenda kuomba sasa. Bwana wewe ndiye unayeturekebisha, ukarekebisha maisha yetu ili baraka tuliyokosa, baraka iliyopinduka kwenda kwa wengine ikarejea kwetu katika jina la Yesu. Ninaomba sasa Bwana wa neema, na Bwana wewe uliye na nguvu za kila namna, ukashughulikia moyo wa kila mmoja kwa jina la Yesu, ili Bwana mahali tulipopungukiwa, Bwana ukatushughulikia kwa uaminifu wako. Nabariki wapendwa hawa na kuwainua kwako, naomba msaada wako ukawashukia Bwana katika jina la Yesu, na kila tatizo, kila nia ambayo Bwana na kila jambo ambalo tumeliinua kwako likashughulikiwa nawe katika jina la Yesu. Badilisha hali zetu Bwana, tukafurahia wokovu, tukafurahia safari hii ya wokovu kwa jina la Yesu. Na Bwana tukaona uaminifu wako, tukaona utukufu wako katika maisha yetu na njia zetu katika jina la Yesu. Twakuaminia maisha haya na hali zetu, ili Bwana ukatushughulikia. Asante kwa sababu ya siku ya leo, asante kwa sababu ya wakati huu, maana Bwana umetunenea, umesema na mioyo yetu, tumeitoa kwako ili uishughulikie. Tunakushukuru kwa yote, tukikuamini Bwana utatutenda, maana wewe ni mwaminifu. Pokea heshima na utukufu na adhama zote, maana Bwana umetusikia. Tuomba haya tukiamini umeyatekeleza, na Bwana maisha yetu yatakuwa tofauti. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini. Amen.